Na Simba wote wanajua, hakuna mshabiki wa Simba asiyojua. Yaani watu wanajua kwa sababu tuna misimu 10 mfululizo au 8 tunachukua mfululizo. Hao wenzetu sisi watabaki na labda tunajenga kikosi, tunachukua tena tunajenga kikosi. Hawajaanza leo hiyo kusema tunajenga kikosi, lazima tujenge timu. Wakifika wanafukuza midunduka, wanaendelea tena kujenga kikosi. Hiyo ndio wenzetu wako hivyo. Kwa hiyo misimu 8 au 10 mfululizo tutabeba.
Wanasema pointi mnachukua kwa wanyonge.
Tunachukua kwa wanyonge na yeye anaacha kwa wanyonge hao. Na yeye anachukua kwa hao yeye mbabe angekuwa saizi kwenye pointi yuko mbali sana.
Mbabe anaenda kuonyesha Kigoma anasema
Subutu. Anadhania bonanza hii kama ile wachezaji wameona kama mazoezi tu. Huko tunafanya kweli, tunalitaka lile. Lile tukilikosa lile. Basi tutasema sisi basi.
Soma hujui picha nayo ione, ona anasema mara 4. Hii sio mara 4 mfululizo. Sisi kwenye 15 12 hiyo piga ua.
Angalia kamera. Sasa
Hii yani hapa hii ndio kama trailer, picha lenyewe kama nilivyokuambieni, ukiona maandishi anapanda juu ujue picha limeisha.
picha liko Kigoma. Unajua kama unazingua sana.
Mimi nachowaambia tu jamaa zetu wasiwe na wasiwasi na yote kwamba sisi Simba yani sana sana katika miaka 10 inayokuja hii sisi ndio tutakuwa mabingwa katika Tanzania hii. Wao sana sana wasubirie kubebwa tu na sisi kwenye mashindano ya kimataifa tu basi.
Lakini wamesema wanaenda wao, wameanza na Mauya siku ile wamekufunga, wanaenda kule Kigoma wakwambia na penyewe utoke.
Kaka ile silikwambia siku ile, silikwambia ile kofi la mchumba na isitoshe mama mkwe yule alikuwa uwanjani tarehe 25 ndio ndoa.
Mchumba ule.
Sasa pana nini kaka?
Kufungwa sisi tumefungwa na Masaubuye, tumefungwa na Prison Sembese Yanga babu. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Alotufunga leo anagombea nafasi ya pili. Kufungwa kitu gani babu? Sisi tumefungwa sawa, tumefungwa na Yanga,
Kofi la mchumba lini lakini?
lakini tukakutana na Yanga tena kwenye kombe la FA Kigoma. Lile ni kofi la mchupa babu.
Sasa
Unauza Yanga kwamba ndio mwanzo wa kutawala soka Tanzania Simba.
Ndio maana hata Azam juzi katika ukurasa wao waliandika endapo kama Yanga ataweza kumaliza nafasi mbili za juu. Unajua kabisa ubingwa una mwenyewe, labda kama ataweza kumaliza nafasi mbili za juu kwenye namba 2 au 3, lakini swala la ubingwa Yanga alisahau mbele ya utawala huu.